Clemence Kenani Mwandambo ameachiwa kwa dhamana leo Januari tarehe 10 mwaka 2026 katika kituo cha polisi Chang'ombe jijini Dar es Salaam baada ya kushikiliwa muda mrefu tangu alipokamatwa tarehe 29 mwezi wa 12 mwaka 2025. Clemence Mwandambo alikamatwa jijini Mbeya na baadaye kusafirishwa mpaka jijini Dar es Salaam kwa ajili ya taratibu za kisheria, ambapo leo tarehe 10 mwezi wa kwanza amepata dhamana kwa mujibu wa taratibu za kisheria. Akithibitisha tukio hilo, mdogo wake Clemence Mwandambo ambaye anaitwa Tadeo Mwandambo amesema yeye ndiye aliyemdhamini ndugu yake na kueleza kuwa mara baada ya kuachiwa Clemence Mwandambo ameungana na familia yake waliopo jijini Dar es Salaam. Hasa nafikiri maombi ya wadau wengi sana na mashabiki zake ambao walikuwa wakimwombea baba yetu aweze kutoka, this time around majibu yenu yamejibiwa bwana. Mzee Clemence Mwandambo tayari ameshaachiwa huru kwa mzamana na sasa hivi tena utamuona akiendelea na majukumu yake ya kila siku, na mwisho wa siku mambo yarudi kama yalivyokuwa. And mind you, this time around Mwandambo alikamatwa kwa kosa la upotoshaji na kutumia mitandao vibaya kuleta mgawanyo wa kiimani. So this is a call kwa Gen Z wote ambao tunaitumia mitandao kutunufaisha, tuendelee kutumia mitandao kutunufaisha tukizingatia sheria ambazo zinatuongoza ili kuweza kuepukana na majanga ya namna hii ambayo yanaweza kukukuta mtu wa aina yoyote yule, as long as unatumia mitandao ya kijamii na haufuate sheria. Mimi ni the baddest boy Mbabe Ninja in town na hii hapa ni Landlord TV. Kama ndio mara yako ya kwanza unakutana na YouTube channel yetu, ni kusihi tu usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment ili uwe mwanafamilia yetu na usikose kila update ambayo itapanda kupitia hapa hapa YouTube channel yetu. Big time and bye bye.
Jamani, nilikutana na binti wa chuo, nilikutana na binti wa chuo aliyeishiwa hela, yaani bumu ameenda kuunganisha kulipa kwenye mkopo, yaani kwenye ada. Jamani, nimemkuta binti amekaa peke yake katikati ya vichaka, anatoa machozi. Nikamuuliza, binti yangu, nini tena? Akasema, baba, stresi, ye naishi maisha ya chuo, sina chakula, sina pa kulala, sielewi cha kufanya na kusoma na tamani babangu. Nikamwambia, nini binti yangu? Akasema, baba, sasa ndo nimeona, unaona pale mafiati pale mabinti wanajiuza ni kwa ajili ya shida baba. Mabinti wanajiuza kwa ajili ya shida, wanafanya umalaya kwa ajili ya shida baba, chuoni ni kugumu. Jamani, naomba serikali muwatazame mabinti wa chuo, muwatazame mabinti wa chuo. Yaani sisi wazazi maskini tunawapeleka watoto chuoni, na sisi walau wapate tu vyeti, siku moja waje waajiriwe watusaidie wazazi. Jamani, watoto wanapata shida jamani. Yaani kweli tunawapeleka watoto ili wawe machangudoa?